Zetu wanasema kwamba sisi baraza letu dhaifu, madiwani dhaifu, kwa sababu ya kutokufuatilia hayo mambo ya makinikia. Nataka niwaeleze baraza hili sio dhaifu na madiwani wa MANISPAA ya Mpanda sio dhaifu, na sio dhaifu kwa sababu ya shughuli mbalimbali ambazo tumezisimamia katika kipindi sisi tukiwa kwenye baraza hili. Mambo mengi ya maendeleo tumeyasimamia, utatuzi wa changamoto mbalimbali tumesimamia, na hili jambo la sisi na jeshi tumeshalishughulikia kama taasisi. Hatukuona kuna umuhimu wa kwenda kwenye vyombo vya habari na kutangaza mgogoro wa sisi na jeshi. Tumeshughulikia kwa namna ya serikali inavyotakiwa kulishughulikia. Tumeandika barua kwenye maeneo ambayo yanatakiwa barua hizo ziende, na barua ilishajibiwa, na tunatarajia tarehe 12 viongozi wa jeshi la wananchi watakuja hapa kukutana na viongozi wa MANISPAA ya Mpanda juu ya kujadili namna bora ya kunufaika na yale makinikia. Kwa hiyo tutume salamu kwamba baraza la madiwani wa MANISPAA ya Mpanda halikuwa dhaifu kwenye eneo hilo, isipokuwa limefuata utaratibu wa namna ya serikali inavyowasiliana, kwa sababu sisi wote ni serikali. Kwa nini tutoke tuanze kuandamana kwa jambo ambalo inatakiwa tujadiliane na tukubaliane? Kwa hiyo tuko kwenye hatua hiyo na tutawaambia wananchi, kwa sababu na sisi tunahoja kwamba yale madini wananchi wa Mpanda wanatakiwa wawe na maslahi nayo, kwa sababu wao wameyatunza kwa miaka yote hiyo, lakini rasilimali ile imezalishwa na watu ambao walikuwa wazee wa Mpanda hii. Sasa sio busara biashara ile ikafanyika alafu Mpanda inabaki na mashimo tu na isinufaike na yale madini yatakayotoka pale. Kwa hiyo kuna hicho kikao cha majadiliano, tutakapojadiliana tutarudi kwa wananchi, tutawaeleza kama mambo yameshindikana, tutakuja kuambia wananchi mambo yameshindikana. Kama kuna hatua zozote ambazo tutakubaliana na jeshi la wananchi, tutakuja pia kuwaeleza wananchi kwamba jambo hili limefikia katika hatua hii. Na hili jambo sio kwamba waheshimiwa madiwani hawalijui, waheshimiwa madiwani wote wanalifahamu. Kwa hiyo nilitaka niweke kauli sahihi hapo kwamba baraza hili sio dhaifu na madiwani hawa sio dhaifu tu, isipokuwa mambo yanashughulikiwa kulingana na taratibu na kanuni za uendeshaji na shughuli zetu za kuendesha shughuli za kila siku za halmashauri.